Hey, mambo vipi? Karibu sana katika video hii ya leo. Siku ya leo tutakwenda kujibu swali ambalo moja ya mwenzetu ameweza kuuliza hapa katika channel yetu ya YouTube, na swali lenyewe linasema freelancing ni nini? Sasa kama na wewe ni miongoni mwa wale ambao umewahi kusikia watu wakisema nipo katika freelancing ama anafanya kazi kama ni freelancer na umeshindwa kuelewa anamaanisha nini ama hilo neno linamaanisha nini, basi tazama video hii hadi mwisho, kwa sababu leo nitakwenda kukuelezea freelancing ni nini katika lugha rahisi kabisa. Nitakupatia mifano ya kila siku, changamoto, faida na hata namna ya kuanza wewe kama wewe na kuwa freelancer. So ningekuomba utazame video hii hadi mwisho ili usiweze kupitwa na chochote kile ambacho nitakizungumzia leo. Video hii inaweza ikawa ni njia mpya ya kuweza basi kubadilisha mindset yako na kubadilisha maisha yako kiuchumi. Na tuanze moja kwa moja tuangalie freelancing ni nini haswa. Freelancing kwa urahisi kabisa ili uweze kunielewa ni pale ambapo unafanya kazi bila ya kuweza kuajiriwa na kampuni moja ya kudumu. Unakuwa huru. Ndio hapa tunapata ile neno free. Tunapata freelancer kwa kupitia neno hili free. Wewe mwenyewe ndio ambaye unachagua kazi ambazo unahitaji kufanya, wateja ambao unahitaji kufanya nao kazi, lakini pia hata muda ambao utafanya kazi hizo. Mfano wa kawaida, chukulia mchezaji wa mpira. Wapo wachezaji ambao wanacheza katika timu moja tu, hawawezi kucheza timu nyingine. Hao ni kama waajiriwa. Lakini kuna wale wachezaji wa ndondo wanaitwa katika ligi tofauti tofauti, mechi tofauti tofauti na timu tofauti. Huyo ndo tunamchukulia kama ni freelancer. Hana timu, hajaajiriwa katika timu moja mean. So freelancing ipo katika sehemu mbalimbali. Kuna freelancing katika upande wa graphic designer, wale ambao wanatengeneza logo, posters, matangazo. Kuna freelancing kwa upande wa programmers ambao wanaandika kodi, wanatengeneza website, application mbalimbali. Kuna content writers ambao wanaandika blog post mbalimbali, makala tofauti tofauti. Kuna video editors, virtual assistants, digital marketer na hata walimu wa online ambao wapo wanafanya kazi as a freelancer. Kwa kiufupi, kama upo na skills yoyote ile ambao una uwezo wa kuifanyia kazi kwa kupitia kompyuta au simu, basi una nafasi kubwa sana ya kuifanya hiyo kazi na ukawa basi freelancer kuanzia hapo. So labda tuangalie jinsi gani freelancing inafanya kazi. Maybe unajiuliza inafanyaje kazi hiyo freelancing? Kwa kawaida unakuwa unajiunga katika platform za freelancing na zipo nyingi tu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna platform inaitwa Upwork maarufu sana, sijui kama umeshawahi kuisikia ama vipi, lakini kuna Fiverr, kuna freelancing.com na nyingine nyingi zipo, Guru na nyinginezo. Lakini pia hata kuweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri, mfano LinkedIn, Facebook, Instagram ni platform ambazo zinatumika pia na freelancer katika kujitangaza na kuchukua kazi za wateja. Wateja wanaposti kazi zao katika baadhi ya hizi platform za freelancer, na wewe kama freelancer una apply na kuomba hiyo kazi, na wenzio pia wataomba. Kwa hiyo mtachaguliwa ambao wao watahisi wanafaa kufanya kazi hiyo na kuweza kufanya kazi hiyo, na baadaye utaweza kulipwa. Sio lazima uwe katika ofisi kubwa, unaweza kufanya kazi hata ukiwa nyumbani kwako ama umekaa tu katika cafeteria fulani unatumia na internet ukawa unafanya kazi zako huku unapata kikombe cha kahawa. Kuna faida pia na hasara za freelancing. Okay? So tuangalie faida za freelancing. Kwanza, freelancing zinavutia kwa sababu uhuru wa muda miongoni mwa faida yake. Unafanya kazi kwa wakati ambao unahitaji wewe. Ukiwa freelancer hutoweza kubanwa sana katika upande wa muda. Lakini pia faida nyingine ni uhuru wa kuchagua wateja. Hauna bosi mmoja wa kukulazimisha wewe kufanya kazi naye. Una watu wengi sana ambao basi unaweza kufanya nao kazi na kuweza kujiingizia kipato. Lakini pia faida nyingine, kipato kikubwa ambacho kinaongezeka. Ukiwa na skills nzuri unaweza kupata pesa nzuri sana. Lakini vile vile kuweza kufanya kazi popote pale duniani. Ukiwa Zanzibar, ukiwa wapi, unaweza kufanyia kazi kampuni ambayo ipo Marekani, Ujerumani na sehemu nyingine. Hata kama upo ndani ndani huko Njombe wapi, ukiwa tuna kompyuta yako na internet yako, unaweza kufanya kazi zako na kujiingizia kipato. Unaweza kusafiri na kufanya kazi huko huko unapokwenda. Ukiwa freelancer unaweza kufanya hivyo. Lakini pia unajijengea brand, unakuwa na uwezo wa kujijengea personal branding na kuweza basi kuonesha kile ambacho unakifanya na kujiingizia kipato, kupata wateja kwa wingi. Zipo faida nyingi nyingi, lakini hizi nilizokutajia leo ni chache ambazo unaweza kuona jinsi gani freelancing ina faida. Lakini Tunatambua kila chenye faida hakikosekani changamoto ama hasara, ambapo pia katika freelancing zipo na zinatokana na mambo mbalimbali. Kwa mfano, changamoto ya kwanza, kutokuwa na kipato cha uhakika. Leo unaweza kupata wateja wengi, kesho hakuna wateja. Inatokea hiyo ukiwa katika upande huu wa freelancing. Vile vile mashindano ni makubwa sana katika hizi platform ambazo nimekutajia, mfano Fiverr, Upwork, watu wengi wamekuwa wakishindana sana kupata hizo kazi ambazo zinatolewa. So lazima uwe na skills ya kweli na ufanye competition kubwa sana ili kuwa na ushindani na wale wengine. Lakini pia uweze kujituma, hakuna bosi ambaye atakufuatilia. Wewe mwenyewe uweze kujiambia na uweze kujipangia vizuri ratiba yako na kuweza kufanya kazi za watu ambazo utazichukua. Lakini pia kuweza kushughulikia basi wateja ambao ni wagumu. Kuna wale difficult customer ambao hawariziki kiurahisi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na skills basi za kuweza kuwahandle wateja wa design kama hiyo. Unahitajika kuwa na skills mbalimbali, sio tu ya kile ambacho unakifanyia. So freelancing inahitaji nidhamu, kujifunza na kumanage basi muda wako vizuri, na ndio kitu kikubwa, na kujua basi namna ya kuweza kujiuza. Tunasema personal branding itakusaidia sana kama unahitaji kuwa freelancer. So wacha tuweze kuona mifano midogo ili unielewe vizuri zaidi kuhusiana na freelancing na tuweze kutamatisha video hii. Mfano, tuchukulie mama ntilie ambaye anauza chakula sokoni. Yeye sio mwajiriwa wa mtu, anajitegemea. Sasa hiyo tunaweza kuita freelancing katika dunia hii ya misosi. Lakini mfano mwingine unaweza kuchukulia fundi seremala ambaye anatengeneza viti, makochi kwa oda za mteja. Hiyo pia tunaita ni freelancing. Sasa tukiileta huku katika dunia ya kidigitali, ni kazi hizo hizo lakini unafanya kupitia internet. Sasa wewe kama graphic designer utakuwa unafanya kazi zako basi kupitia platform mbalimbali, unakwenda kuapply kazi, zinatangazwa kazi, unaomba na wenzio wanaomba pia freelancer wengine. Sasa kulingana na wewe mwenyewe ulivyojijenga, project ulizozifanya zitakupa basi kipaumbele kuweza kuchaguliwa kufanya kazi hiyo. Lakini pia kuna platform nyingine kama Fiverr, ni wewe mwenyewe tu unatangaza ujuzi wako, unaonesha kile unachokifanya na mwenye kazi anakuja anakufuata wewe. Kuna platform nyingi sana, tutakuja kushare wakati mwingine hizi platform za freelancing ili tuweze kuzifahamu na kuweza kuzitembelea na kuona jinsi gani tunafaidika na hizi platform. Utaweza kufanya kazi hadi za nje, Marekani, Ujerumani, Canada na sehemu nyingine, na ukalipwa na ukapokea pesa zako kupitia benki ambayo utaichagua, na maisha yakaendelea bila basi ya kuweza kusubiria kuweza kuajiriwa na makampuni, kuweza kuamka alfajiri na kurudi usiku. Yote ya nini wakati una skills ambayo unaweza kuitumia na kujiajiri wewe mwenyewe ukafanya kazi as a freelancer. So maybe unajiuliza vipi utaweza kuanza kama unahitaji kuwa freelancer. Pengine imekuvutia hii freelancing na unahitaji kuanza. Kwanza kabisa tambua skills zako, ni kitu cha msingi kabisa cha kwanza. Je, unaweza kuandika, kutengeneza picha, kuedit video ama kufanya kitu gani? Tambua skills ulizonazo. Jambo la pili, jifunze basi vizuri, tumia YouTube vizuri, kozi za bure zipo nyingi sana, pesa sio changamoto, lakini jiweke na jiimarishe katika kile ambacho unakifanya. Lakini vile vile tengeneza personal branding, jitengeneze, jiuze na onesha basi kile ambacho unakifanya. Pia kitu cha tatu cha kuweza kukizingatia ni kuweza kutengeneza profile nzuri katika platform mbalimbali hizo ambazo unajua huku naweza kupata wateja, naweza kupata kazi. Jaribu kujiweka vizuri, jaribu kutuma posti nzuri ambazo zitavutia watu, onesha kile ambacho unakifanya katika platform kama hizo Upwork, Fiverr, social media hizo, LinkedIn na nyinginezo. Lakini pia jambo jingine muhimu, anza kwa kuweka bei ndogo ili basi uweze kupata wateja na kupata review ambazo zitakufanya wewe kupata kazi nyingine kubwa kubwa na kuaminika. Review ni zile ambazo wateja utakaofanya nao kazi wataweza kukuachia review kama umewafanyia kazi vizuri na wamependa. So mtu mwingine akija akiangalia ataona review nyingi sana, wateja wamependa kufanya kazi na wewe, na hiyo itawashawishi basi nao kukupa kazi na kuwafanyia na kuwa pamoja nao. So jaribu kuweka bei ndogo kwa vile ndio kwanza unaanza, bado unatafuta wateja na unahitaji kuingia na wewe katika soko. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ni la msingi kwa leo ni kuweza kujenga jina lako. Ni jambo la msingi sana pia. Kadri unavyopata kazi na kuweza kutoa product nzuri, wateja watakuwa wanakufuata zaidi. So hakikisha unajenga brand yako. Kumbuka, freelancing sio tu kitu cha haraka leo na kesho. Hapana, ni safari ya kuweza kujijengea jina na kupata uzoefu. So taratibu utakuwa ukiwa unajijenga na kupata personal branding yako kubwa na kuweza kupata kazi na fursa mbalimbali duniani. Sina la ziada.
Baada ya kuongea hayo, natumai umeweza kupata kujua freelancing ni nini. Ni kazi huru kabisa ambayo haitoweza kukufunga wewe, lakini pia ni njia nzuri ya kuweza kupata kipato, kujifunza skills mpya na kujitengenezea uhuru basi wa maisha yako. Lakini tambua inahitaji kuweza kujituma, nidhamu na subra. Freelancing tambua sio rahisi pengine kama unavyodhania wewe, lakini ni rahisi kuliko kuendelea kulalamika ajira hakuna, wakati una skills, una uwezo wa kufanya kitu fulani na una uwezo wa kutumia ujuzi huo kujiingizia kipato kwa kufanya kazi na makampuni mbalimbali makubwa makubwa duniani. Kama umeweza kunielewa vizuri katika video hii freelancing ni kitu gani, ningekuomba na wewe uweze kujaribu basi kufanya kazi kama ni freelancer. Hata kama umeajiriwa kazini, jaribu kujijengea personal branding katika ile skills ulionayo, ili mwisho wa siku uje kupata uhuru basi na uweze kufaidi basi muda wako na matunda ambayo umeyachuma. Sio muda wote unakuwa upo kazini tu asubuhi mpaka usiku ndio unarudi nyumbani, unashindwa hata kukaa na familia yako kwa raha, huna muda huo. Sasa una uwezo wa kujitengeneza huku upo kazini na kutengeneza basi nafasi ya wewe kuwa freelancer, mwisho wa siku ukaingia mazima na kuwa freelancer. Sasa ningeomba uniambie katika sehemu ya comment, je, umeshawahi kuwa freelance ama unahitaji kuanza basi kuingia katika uwanja huu wa freelancing? Niambie katika sehemu ya comment. Kama umependa video hii, like, subscribe channel yangu kama ni mgeni, hakikisha una share video hii basi ile watu wengi waweze kufahamu kuhusiana na fursa hii na wasiweze kulalamika kusubiria kuweza kuajiriwa katika makampuni ambayo local tupo nayo. Natumai video hii imeweza kukufungua kidogo na kutambua freelancing ni kitu gani. Sina la ziada leo. Una swali lolote, una maoni, sehemu ya comment ipo, na natumai tumeweza kujifunza pamoja kupitia video hii na kutambua basi kwa upana freelancing ni kitu gani na vipi utaweza kuwa freelancer. Asante sana, tukutane wakati mwingine.